الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala na kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya Jumamosi ya Riyadhus Salihin, na tumeanza na mlango wa al-ikhlas, babu al-ikhlasi, na tumeeleza kwa urefu wiki iliyopita kwamba ikhlas ni jambo muhimu sana kwenye amali zako zote. Ni kwamba ikhlasi nini? Ni kufanya jambo lolote kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usitafute wala usifanye jambo lolote ama amali yoyote kwamba wafanya kufurahisha watu, kuonyesha watu, upate watu wa kusifu. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema watu wa kwanza wa kupelekwa motoni ni gurupu ya watu watatu, sampuli tatu. Ndio mmoja mwanachuoni akasema, mimi niliposikia, nilipokuwa nasoma mimi skuli, nikafikiria wa kwanza kupelekwa motoni kiakili yangu kabla ya kusikiza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikasema pengine ni watu ambao wanamshiriki Mwenyezi Mungu, pengine watu ambao wanaabudu masanamu, pengine ambao wanaabudu majua, pengine watu wanafanya zinaa na mengine. Nikaona hawa ndio wa kwanza wabaya. Lakini akasema mara nikasikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtu amekwenda vita akapigana na akauawa. Baada ya kuuawa ndio atasimama mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataulizwa, tumekupa neema zote na ukaenda jihadi na umekufa kwa sababu gani? Atasema, ya Allah, nimefanya kwa ajili ya dini yako na kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atambia, kadhabta, umezungumza urongo. Wewe ulifanya hayo kwamba uonekane wewe ni shujaa, nia yako wewe. Ndio huyu mlango unazungumzia nia na ikhlas. Mwanadamu hapa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia, inna Allaha, tulisema la yanzuru ila ajsadikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa ila a'malikum. Mwenyezi Mungu mambo mawili hayaangalii, hana hamu nayo kabisa. Mwili wako uko vipi, ni mzuri kiasi gani, hana hamu nayo. Wewe ni mkubwa, wewe una manguvu na nini. Walakin yanzuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuangalia hapa. Wa ila a'malikum, angalia balance bank yako wewe, umekufa una milioni kadhaa benki. Zile milioni kadhaa itakuwa ni sababu ya kwenda kukutana na masuala tu, si kwamba wewe umeziwacha hapa zitakusaidia. Zaweza kuwa ni sababu wewe udhurike, wale watoto wako ukuwafundisha dini, ukuwasaidia, ukuwaonyesha njia ya kutumia, wakaenda wakatumia vibaya. Wewe masuala utayabeba wewe, utaulizwa umepata vipi pesa zile na umezitumia vipi. Ndio Sayyidina Ali akasema pesa halaluha hisabu, ukiwa umezipata kwa njia halali kuna hisabu za kungojea, wa haramuha iqabu, na ikiwa umezipata kwa njia haramu ndio utaadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu watawana mtu bora apate tu, iwe ni halali, iwe ni haramu, iwe ni riba, iwe ni interest, iwe ni khiana, awe bora niwe nimepata. Ndio alikuwa kijana moja time ya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alikuwa juu ya farasi yake, akaingia msikitini, akataka mtu amshikie ile kamba ya farasi, yule farasi asikimbie. Sasa huyu kijana akasimama, akashika ile kamba, akakaa nayo, mara akafikiria.
Huyu achelewa sana, hii kamba mimi naweza kumtoa nikaenda nikaiuza. Na yeye Saidina Umar amesema yule mtoto nimemweka kiasi kadhaa, mimi nitampatia kama shilingi 300, tuseme mfano 300. Nimemweka maskini shilingi 300. Na yeye akachukua ile kamba akaenda sokoni akakaa kutaka kuiuza kwa shilingi 300. Saidina Umar akienda alimkuta pale, manake alimuona akitoka tu msikitini akaona farasi wake yuko tu hapo na kamba imekwenda na kijana hayuko. Sasa akaenda sokoni kuitafuta, manake farasi bila kufunga hivyo. Sasa akampata yule kijana, akamwambia waiuza kwa ngapi? Akamwambia 300. Akasema riziki ni zile zile ambao Allah amemwandikia, lakini amezipata kwa njia ya haramu, njia ya kuiba. Mimi nilikuwa nataka nimpe ile ile riziki ambayo Mwenyezi Mungu alimwandikia, lakini akaitafuta kwa njia ya haramu akaipata. Yeye kupata riziki waweza kuzipata kwa njia halali ama kwa njia haramu, zote ni riziki, lakini njia uliyotumia kupata zile riziki ndio utahesabiwa nazo. Sasa ikhlas, wa kwanza mwenye kuwa amekufa ataambiwa wewe ni wa motoni kwa ajili nia yako, ulipokwenda ulikuwa wataka kuonyesha watu kwamba wewe ni shujaa. Wa pili, Allahu akbar, ataletwa mtu mwenye ilmu, msomi wa Qur'ani vizuri, na amefundisha, amefanya. Subhanallah wal billah. Ataulizwa na wewe baada ya kukupa haya yote ulifanyia nini ilmu yako? Ya Allah, nikitoa khutba, ya Allah, nimefanya hapa, ya Allah, nimefundisha hapa na hapa. Ataambiwa kadhalika, umezungumza urongo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Mulk alisema, wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Mwenyezi Mungu yuwajua yaliyofichika ndani ya moyo wako. Wewe kitu hata hujafanya umetia nia kufanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari yajua. Sasa ataambiwa wewe umezungumza urongo, wewe ulisoma na ulitaka nia yako itwe shekhe, usifiwe, na kama usifiwe huna raha. Nia yako ilikuwa tu wewe unataka watu wakutukuze, na umepata hayo, kwisha, mpelekeni motoni, waliyadhu billah. Kabla watu wenye kuabudia masanamu na wengine. Watatu atakuja mwenye kupawa mali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tajiri. Atasema, utaulizwa na wewe ulitumia vipi baada ya sisi kukupa neema kama hii? Ya Allah, nimejenga hapa, ya Allah, nimetoa kila mahali ya kheri nikitoa. Utaambiwa pia na wewe umezungumza urongo. Wewe nia yako ni kwamba watu wakusifu kwamba wewe ni mtoaji, wewe ni sahawa, wewe ni kutoa, na umesifiwa. Na utaona kuna watu wengine wallahi wako tayari watoe hapa mahali ambao wataonekana vizuri, na ukimsifu ndio utapata zaidi. Lakini muhimu ya kufanya, na wanazuoni wanasema amali njema, amali nzuri, wewe yafaa ufiche kama vile unaficha maasi yako. Kama vile wewe ukifanya zinaa uko kwenye rumu hutaki mtu yoyote kujue, basi kama wewe ukisali tahajjud pia ujifiche sionekane. Si kwamba ni kama yule jamaa watu wako msikitini hivi, yuko kwenye sala zake, yosali sunna, akimaliza nyingine jamaa msikitini anaingia, mashaallah. Kwa kila tukimwona yosali sunna, akafungua sala pia akasema si tu sala za sunna na saumu za sunna siziwachi. Sasa hiyo inaingia kwenye ria. Ni kitu cha hatari sana. Ria yaweza kukuharibia kila kitu, amali zako, ukaenda mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala ukawa ni shekhe mkubwa, ukawa ni sababu ya kwenda motoni. Umejenga msikiti ikawa ni sababu ya kwenda motoni. Ukawa umefanya, umesaidia mayatima, lakini nataka ujulikane, hapa nimesaidia mimi, hamjusi hapa peke yake, na mahali fulani pia, na hapa pia, na hapa. La, ni hatari kubwa sana ayuha alahbabu fillah. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha na anasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa hadithi ambayo ni sahihi, Ana aghna shurakai an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Mimi nimetosheka na mtu yoyote mwenye kunifanyia shirki na mtu mwingine. Ukafanya amali wewe kwamba wataka wale wanisifu, lakini nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajua umefanya lillahi ta'ala, watu wamekusifu sawa, lakini ikiwa wewe umefanya nia yangu hawa watu wanisifu, watu wanione kwamba na mimi nimefanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukienda atakwambia nimekuachia wewe amali kama hiyo ambayo umekuja na ushirki ndani yake. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ar-riya'u shirkul asghar, kuonyesha onyesha riya ni shirkul asghar ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutahadharisha nayo sana. Leo kirasmi insha Allah tutaingia kwenye hadithi ya kwanza kwenye kitabu kitukufu kama hichi cha Riyadhus Salihin, hadithi ambayo imepokewa na Sayyidina Umar an amir almu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu warda. An amir almu'minin ni Sayyidina Umar alipokufa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina Abu Bakr akatanguliwa kwamba ni yeye atakuwa khalifa Rasulillah. Baada ya miaka miwili tuna kidogo Sayyidina Abu Bakr kufa, akachaguliwa Sayyidina Umar radiyallahu anhu warda. Sasa Sayyidina Abu Bakr akawa ameitwa khalifa Rasulillah. Kufa Sayyidina Abu Bakr, sasa wakawa wamesema khalifatu khalifatu Rasulillah. Maanake huyu alikuwa ni badili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakr badili ya badili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa Sayyidina Abu Bakr. Sayyidina Umar asema hii itakuwa ni tabu sana, atakayekuja baadhi yangu atakuwa khalifatu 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 Rasulillah, alafu kama mwingine itakuwa tabu. Akawa amesema tuseme Amirul Mu'minin, ndio Amirul Mu'minin, akawa ameitwa Amirul Mu'minin Sayyidina Umar. Abi Hafs, baba wa Sayyidina Hafsa. Sayyidina Hafsa ni mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye wake wake wote ni Sayyidina Aisha peke yake ambayo walikuwa ni bikra, wengine ama waume wao wamekufa ama walikuwa wamewachwa. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachukua na akawastiri. Sayyidina Hafsa radhiallahu anha ardaha alipokuwa amewachwa, babake akamchukua akaenda akamwambia Sayyidina Uthman, waonaje ukimuoa binti yangu Hafsa? Sayyidina Uthman alikuwa hana nafasi wakati huno, akaambia sina nafasi ndugu yangu wakati huo. Na hii ni sunna ya masahaba. Ukiona mtu mzuri mcha Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam masharti mawili akaweka, akasema idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akiwajia mtu ambaye mtaridhika na dini yake na akhlaqi yake itakuwa ni nzuri, basi mumuoze mtu kama huyo. Ndio Sayyidina Umar alipokwenda kwa Sayyidina Uthman, nimuona ni mtu mzuri, akaenda akamwambia, uonaje nikikuoza binti yangu? Leo wewe ukaenda kwa mtu akamwambia, uonaje leo mimi nikakuoza binti yangu? Subhanallah, lazima kuna kitu anakificha, lazima huyo binti alifanya mambo, wewe wataka kunitia mimi kwenye gunia leo eh? Lakini alikwenda baadhi ya Sayyidina Uthman kwamba alisema sina nafasi, hakuachilia hapo hapo. Kuna wazuri pia zaidi, akaenda kwa Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu warda, akamwambia, waonaje mimi nikikuoza binti yangu Hafsa? Akawa hakumjibu kabisa. Baadhi ya wakati akawa ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akamuoa. Hapo Sayyidina Abubakar akaenda kwa Sayyidina Uthman, Sayyidina Umar akamwambia, enda kwamba wewe kwenye moyo wako umesikia vibaya uliponiambia nimuoe binti yako, nikawa sikukujibu. Sema afadhali Uthman alinijibu, wewe hata kunijibu hukuniambia wamtaka wala mtaki. Akasema mimi nilinyamaza kujua kwamba kuna bora zaidi ya mimi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtaka, ndio mimi nikawa nimenyamaza. Usione vibaya ndugu yangu. Ndio akaitwa Sayyidina Umar, akaitwa Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Akawa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa Sayyidina Abu Bakr, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, hawa wote wana ukaraba na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakr kizungu tunamuita father in law, manake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Sayyidina Aisha. Sayyidina Umar pia ni father in law wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Sayyidina Hafsa radhiyallahu anha wa ardaha. Sayyidina Uthman aliwaoa mabinti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wawili, ndio akaitwa Dhun-Nurayn. Manake alimuoa kwanza, alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona mwenye akhlaqi nzuri Sayyidina Uthman, akawa amemuoza binti yake wa pili tena. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake yeye Sayyidina Uthman anakuwa father in law, sio kwa lugha la Kizungu. Na Sayyidina Ali alimuoa mwanzo, Ali alikulia kwenye nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamuoa binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Fatima, ndio akamzaa Hasan, Sayyidina Hasan na Sayyidina Hussein. Sasa kwenye hadithi kama hii an Amir al-Mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah, kaendelea Sayyidina Umar akasema, qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yuasema, innamal a'malu binniyat. Hadithi kubwa, hadithi muhimu, yategemewa kila kipande cha dini, kwamba amali yoyote yahitaji nia. Amali yoyote, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mmoja atalipwa vile nia yako ilikuwa. Innama al-a'malu binniyat, amali yako yoyote. Ndio wanaziona anatuambia nia yaweza kubadilisha mambo ambayo ni ada tu ayafanya kila siku, ikabadilika ikawa ni ibada. Sisi tuliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja kwenye lengo la kuletwa hapa duniani, mwenyewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukiangalia wewe kwenye masaa 24, toa dakika zako 10 ambazo waswali kila swala si dakika zaidi ya 10, ongeza pia na 10 za sunna, ni dakika 20. Dakika 20 mara 5 kwa siku ni dakika 100, ni saa 1:30 na kidogo. Sasa masaa 23 ama 22 na nusu wafanya nini hapo? Sasa ndio ibada inakuja kwenye hiyo nia. Sasa ndio waibadilisha mambo ambayo ni ada wayafanya yawe ni ibada, kutegemea nia yako. Umeingia msikitini kama vile watu wameingia, umeingia tu, lakini ikiwa umeingia kwa nia, nawaitu li'tikafa ma dumtu fi hadha almasjid, nimetia nia kwamba mimi niko kwenye itikafu. Sasa kutia tu ile nia, wewe wapata thawabu kukaa tu msikitini, waendelea kukaa kupata. Kulala tunalala kila siku, lakini mimi ninatia nia ya Allah, Wangu nipate kuamka tahajjud, nipate kuamka salatul fajr, nipate kuamka kutafuta halali, ule usingizi unakuwa ni ibada. Ya Allah, kazini twaenda ni ada, wewe kwenda kazini pako ni ada, ni kila siku aenda, watu waenda kutafuta riziki, lakini ukatia nia, mimi ya Allah naenda kutafuta halali, kuhakikisha silete haramu nyumbani, ile kazini pia inakuwa ni ibada. Muamala utakavyokuamiliana na watu pale kazini na inakuwa ni ibada, ile akhlaq inakuwa ni ibada pale kazini. Yale masaa malaika wanakuandikia, ya Allah, nia yangu ni kwenda kufanya bidii, kufanya kazi, nipate mapeni, niweze kula kula twala, lakini chakula kile kinipe mimi nguvu ya kuabudia wewe ya Allah. Sasa ile kazi inakuwa ni ibada. Kula hivyo hivyo, tulisema kula twala kila siku, lakini ya Allah, mimi nala chakula hichi nipate nguvu ya kuabudia wewe, tayari ni ibada. Wewe wataka kusoma kuwa ni dokta, mfano, innamal a'malu binniyat, nia yako tu toka mdogo, mimi nataka kuwa dokta, lakini ile nia ukitia, ya Allah, mimi nataka kusoma, unipe taufiki nimalize kusoma, alafu nikisoma mimi nitajaribu niwasaidie Waislamu, mimi pesa zile niwe nimeweza kupata pesa za halali kutoa sadaka, niweze kwenda haji. Kutoka siku aenda skuli mpaka ukiwa wafanya kazi, wewe wapata tu ibada, waandikiwa ibada, waandikiwa ibada wewe tayari kwa ile nia. Innamal a'malu binniyat, nia yako ndio. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia kwa rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema mja wake kwamba akitia nia ya kufanya jambo zuri, Allah anaambia malaika, andikeni thawabu zake tayari. Mimi nimetia nia, ya Allah, nataka kujenga msikiti, mwandikieni kwamba yeye tayari amejenga, na akijenga mwandikieni mara pili. Ya Allah, mimi nikiwa nimepata pesa kiwango fulani 1000 nitatoa sadaka kusaidia madrasa fulani. Malaika wanaambiwa andikeni tayari kwamba ametoa, kwamba nia yake ni kweli, na akifanya upewe tena. Neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamal a'malu binniyat. Ni muhimu sana, huwezi kusali mpaka utie nia. Wenye kutawadha tulisema kwa wiki iliyopita, kwenye ibada yoyote lazima utie nia. Ya Allah, mimi natia nia ya kufanya ibada, natia nia waje msikitini, tia nia mimi naenda kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili, nia an takuna lillah, mimi naenda kulifanya jambo hilo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. La tatu, imtithalan li amri Allah Ta'ala, ile nia kwamba mimi nafuata amri ya Mwenyezi Mungu. Huku kusali, tia nia kwamba mimi naenda msikitini, nikienda nitakalo kulifanya nalifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nalifanya kwa ajili nimeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manake waweza kuja msikitini ukasali sunna, ile sunna ukuamrishwa, lakini unapokuja kusali faradhi umeamrishwa. Ukiwa usali utaadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innama al-a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Akasema faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi, mwenye kuwa amegura akafanya hijra ila Allah wa rasulihi, kwenda kugura kutoka mahali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahijratuhu ila Allah wa rasulihi. Huku kugura, angalia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hijra nini? Ni kuondoka. Wanazuoni anasema mahala ambayo dini yako imeingia kwenye shida.
Kuondoka min biladi al-kufri ila biladi al-islam. Watu mahali wana maasi Mwenyezi Mungu, wanafanya machafu, inakuwa ni tabu wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaondoka ukaenda nchi ya Kiislamu ambao waweza maabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo inaitwa hijra. Hijra ya kwanza ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia masahaba baadhi kwamba wapigwa, wauawa, wamalizwa, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha grupu ya masahaba kuondoka hijra ya kwanza, kuondoka kwenda Al-Habasha, kwenda kwa Najashi. Akasema nendeni kule, na mkubwa ni Mkristo, lakini kule hadhulumiwi mtu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, akaenda masahaba, akaenda wakapata nafasi, wakafanya da'wa, wakawa imeenea da'wa, wakawa wengine wamesikia kwamba mambo yamekuwa mazuri hapa Madina, Maka. Makafiri Maka wakawa walikuwa wanamsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba, mara wakapata habari kwamba mambo yametengea hapa Maka, wakawa wamerudi, wakapata shida zaidi, wakaondoka tena. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hijra kubwa ni kwamba alipoamua akawaambia masahaba, sasa nendeni Madina, nendeni Madina. Wakatangulia, wakatangulia, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye na Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu warda, wakawa wakafanya hijra ya kuondoka kisiri Simba. Lakini angalia Sayyidina Umar alikwenda kwenye Al-Kaaba akasema, mimi ninaondoka naenda Madina, kama mtu ni mwanamume aje anifuate, kama simalizi, kama mtu ataka watoto wake mayatima anifuate mimi kesho, mimi naondoka. Wakawa walikuwa wanamuogopa Sayyidina Umar. Shaitani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema shaitani akimwona Umar jambo ibadilisha gia, yomuogopa Umar radhiallahu anhu wa arda. Akawa Sayyidina Abu Bakr kwenye hijra kama hino akaenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye tabu zote, kwa mara yuko Mtume atembea akienda kwa mbele huku kwa kulia, mara kwa kushoto, mara mbele, mara nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nini ya Abu Bakr, na nini? Anakuogopea wewe ya Rasulullah, wako tayari wafe kwenye safari kama hino, wajua wewe mwatafutwa kuuawa, utataka kweli? Umesikia leo president anataka kuuawa, una hakika kuna watu wataka kumuua wewe. Hata kama ni bodyguard utajifanya mpango, utajificha siku hiyo usiende kazini. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu warda akamwambia, ya Rasulullah, as-suhba ya Rasulullah, nataka niwe na wewe kwenye safari kama hii. Akaenda kwenye kwenda, wakawa Makureishi na makafiri wa Maka wakasema, mwenye kuwaleta vichwa zao wamekuwa wamekufa, ama akaleta habari kwamba wako mahali fulani, tutapatia ngamia 100. Ni pesa nyingi wakati huno, miaka 1400 na leo ukiambia ngamia 100 ni nyingi sana, karibu ngamia moja karibu ni dola 1000, ni 100,000 dola leo. Je, wakati huno ngamia 100 kumua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amekuja kuwatoa kwenye ujinga na uchafu, na lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikhlasi yao na nia yao ilikuwa ni nzuri. Kwa muda mchache Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alibadilisha machafu yalikuwa yakifanyika Makka na nchi ambazo ziko karibu na dunia mzima. Watu walikuwa wakifanya tawafu al-Kaaba tukutuku. Juu ya al-Kaaba zilikuwa sanamu 360, 360, kila mtu na familia yake yaabudu sanamu fulani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akazisafisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaenda Madina. Mwanzo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda Madina na kukaribishwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliotangulia, na wakafanya kazi kule, wakasilimisha watu wa Madina wengi wengi sana. Ndio kawa Karibisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kuingia kwake, si kama alipokuwa alijaribu kufanya hijra kuondoka Makka baada ya kufiliwa na mke wake Sayyidatuna Khadija, baada ya kufiliwa na ammi yake Abu Talib, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam nje, akitoka Abu Talib alikuwa yuko, alikuwa hakuna yoyote aweza kumdara madamu Abu Talib yuko. Ndani akipata shida, Sayyidatuna Khadija alikuwa akimtuliza. Sasa kitulizo cha nyumbani kimeondoka, amekufa Sayyidatuna Khadija, na cha nje pia kimeondoka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaachia watoto. Akawa akitoka nje yasumbuliwa, shida, tabu, masahaba wapigwa, na akawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kufanya kuondoka hapo kwenda Taif. Ni mbali na Maka kiasi kadhaa. Wewe leo ukienda kwa gari ni mbali, lakini alienda na miguu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika pale hakukaribishwa, ndugu zangu, kwa ajili yangu mimi na wewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika pale wakamwambia, kweli huyo Mungu na kweli dini unayosema, wali alimkosa yoyote akamtafuta mtu yatima kama wewe na sisi tuko watu na pesa zetu na nini zetu, kila kitu. Wewe babako amekufa, babako amekufa, babu yako amekufa, ami yako amekufa, wote na mtu maskini alikosa kweli? Hapa basi muniwache kama hamtaki, muniwache niondoke. Hakukuachi. Wakawaita wale wabaya wote, wakawa wameshika kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam mawe, akawa madamu yamtiririka kwenye kichwa mpaka kwenye miguu. Angalia rahma na mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake. Malaika walishuka, Sayyidina Jibril akashuka, aliomba dua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasimama na madamu yamtiririka, akaomba dua, dua ndefu maarufu, akasema ya Allah, mimi naomba hawa malaika wa majabali. Taif yenyewe ambiwa iko kwenye katikati ya majabali mawili makubwa. Malaika majabali alikuja akateremka, akamwambia Rasulullah, nimeamrishwa ukinipa amri saa hii wasage watu hawa waliofanya hivi. Akasema ya Allah, kwenye kufanya mambo kama haya, ikiwa wewe bado uradhi na mimi, mimi sina shida ya Allah, muhimu ni radhi yako ya Allah. Na akasema usiwamalize, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Akaombea dua. Wewe kuna mwizi amekuingilia nyumbani, ama kuna mtu amekumaliza kila kitu, umekuja umepata silaha, utafanya vipi? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupata silaha ni kupata malaika kuwamaliza, na huku madamu ya kutiririka, akiondoke waombee dua pia, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu kusema wa innaka la'ala khuluqin adhim, tabia njema ya hali ya juu. Utaweza vipi ndugu yangu? Leo wewe mtoto wako tukisikia nje amepigwa hivi, ukienda pale yule aliopiga utamwombea dua kweli? Ama umepigwa wewe? Sasa umepata silaha tayari ya kulipiza, si tu kwamba umesamehe, na wamwombea dua pia. Akaombea dua akasema, na naomba kwenye hawa hawa Mwenyezi Mungu kwenye nini zao dhuria zao awatoe wenye kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikawa hivyo hivyo Abu Jahl kwenye Firauni ya umma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahl mtoto wake Ikrima ibn Abi Jahl akawa ni sahaba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa amewapiza akawa amemalizwa, ingekuwa yamemalizwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amefanya hijra kama hino kuenda Madina na kukaribishwa. Lakini pia tuzingatie na tuangalie kwa ajili ya Allah. Alisema faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi, mwenye kuondoka kuhama kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wake atapata.
Fahijratuhu, atalipwa kwa ile ile nia yake. Sasa angalia masahaba wenye mali, wenye nyumba, wenye kila kitu, lakini yale mapenzi ya dini yamewaingia, wakawa wako tayari waache manyumba yao, mabiashara zao, kila kitu chao waache, waondoke waende Madina, wawe refugee kwenye mji wao. Kwenye mji wako wewe uondoke hapa Mombasa uende refugee, ukae Nairobi, hujui utakula nini, hujui utalala wapi, wala waondoka ni maskini, wajificha ficha kwenye kuondoka. Waliwacha yote hayo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa kwenye hikma yake alipokwenda Madina, faakha baina almuhajirin wal ansar, wale muhajirin waliotoka wakawacha kila kitu, na maansar wale waliowapokea watu wa Madina, akawafanya ndugu, kama kila mmoja mchukue mwenzake aishi na yeye, kila mmoja. Masahaba wa Madina wakawa mmoja wao, angalia zile akhlaq na mapenzi na malezi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf alikwenda kwenye nyumba moja ya masahaba ya yule ambao atakuwa ni ndugu yake, alimwambia, mimi ni mmoja kwenye matajiri wa Madina, mali yangu chukua nusu na mimi nichukue nusu. Mimi na mabibi zangu, mchague yule mzuri nikuachie wewe. Allahu akbar! Imani kiasi gani ayu alahbabu fillah, imani kiasi gani wewe pesa zako uwe uko tayari kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, utoe nusu mpe ndugu yako ambayo ni refugee. Leo marefugee wako taabani, watawachwa kwenye nchi, wawachwe watu waangaliwe, mabarafu yatirikie, mataabani watoto. Wallahi imefika hadi watoto Waislamu wa kutoka Syria na wapi wapelekwa nchi za kizungu. Waislamu hawajitolei kwamba wanakwenda kila mmoja mtolewe mtoto mmoja. Kuna familia ambazo za Kiislamu wanawachukua kuwalelea wale watoto. Yule mtoto akiwa ni Mkristo ama si Muislamu tena, utasema nini wewe mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Utasema nini? Ama umsikie mtoto ni Muhammad, mtoto babake ni mzaa ni Abdullah, mtoto mzaa amezaliwa ni Umar. Kwenye kwa ajili ya hizo shida babake ameuawa, mamake ameuawa, wakachukuliwa kule kupelekwa. Mara nyingine pia wanatangaza watu waje wafanye adoption. Adoption ni kumchukua, ni kumlelea yule mtoto, umpe malezi ya Kiislamu. Man kana fi auni akhi, inna Allah fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Mwenyezi Mungu, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, warehemu waliokuwa kwenye ardhi za Allah subhanahu wa ta'ala, mpate rahma za Allah. Leo lakini utaona familia za Kiislamu haziji, wanakuja wasiokuwa Waislamu, wanawachukua wale watoto wanawalelea, na mengine utajua mwenyewe. Utakuja kuulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha. Na kiwa umeondoka wewe Amerika mfano, umeondoka, kuna watu sampuli mbili wameondoka. Mmoja amesilimu akaona mimi hapa kumwabudu Mwenyezi Mungu inakuwa ni tabu, nitakwenda kwenye nchi ya Kiislamu ni maabudu Mwenyezi Mungu nipate huyo, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atapata malipo yake. Na mwingine ikiwa amesikia Middle East kuna mapetroli, kuna na mimi ni engineer, naondoka naenda nipate kazi vizuri, nipate vizuri. Yule ameondoka kwa ajili ya dunia, na yeye atapata malipo kwa ajili ya nia yake. Na mwingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema au imra'atin yankihuha, ama mwingine amesikia kuna mwanamke ataka kumuoa, mwanamke ni Muislamu, akawa ameambiwa wewe Usilimu na uje hapa nchi ya Kiislamu, yeye nia yake nini? Hakuja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wala dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuja nia yake ni mwanamke, atampata mwanamke khalas. Sasa ndio unaambiwa innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Ikaendelea anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, ule kugura kwake utalipwa kwa ajili ya nia yako. Ndio mlango huu unazungumzia nia, ikaanza innamal a'malu binniyat, nia yako. Nia ikiwa nzuri mambo hutengea. Nia yako uihakikishe, waambiwa kwenye amali yoyote utakayokuifanya, angalia nia yako kwenye kwanza, ujiulize, mimi je, nafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ama nafanya kutafuta sifa kwa watu? Ikiwa ni kutafuta sifa, na usifanye, ni bora zaidi ile amali inaweza kupeleka motoni. Jambo mzuri, saidie mayatima, chimba kisima, kufungua madrasa. Ujiulize, ikiwa wafanya watakaosifiwe, afadhali usifanye, ndugu yangu, ni riya. Waweza ukamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya hicho kitendo, akakutupa motoni, waliyadhu billah. Na mwisho wa amali ujiulize, je, nimefanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na ndio waambiwa umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sidina Umar kwenye nini akimuomba, ya Allah, naomba kwenye amali yangu itoe ria, ya Allah usimpe shetani akapata, maanake shetani yuenda mbio kukuharibia zile amali, akupeleke na wewe uende na yeye motoni. Sasa muhimu, nia ni kitu muhimu sana. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ayuha alahbabu fillah, na kwenye nia ni muhimu sana. Kwenye jambo la dunia utakuwa pengine mara nyingine umetia nia ya dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura al-Isra akasema, man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu, utakuwa unataka jambo la dunia, Mwenyezi Mungu akitaka anakupa, Mwenyezi Mungu akitaka hakupi. Lakini ukiliendea mbio jambo la akhira, Mwenyezi Mungu siku zote hukupa. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Ukifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kujenga akhira yako, Mwenyezi Mungu atakupa. Lakini ukienda mbio mambo ya dunia, mwenyewe Allah anasema akitaka atakupa, akitaka asikupe, na atakupa kiasi ya kile atakacho yeye. Lakini ukienda mbio mambo ya akhira, ukienda Qur'ani ukisoma kadha, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa full vile ile nia umetia. Allah, mimi natia nia kuisoma Qur'ani kila harfu moja nipate thawabu 10 na zaidi, Allah atakulipa yote. Ndio akasema man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u, mwenye kutaka dunia tunamfanyia upesi, tunampa ma nasha'u, lakini tutakazo sisi. Na tena liman nuridu, tumtakaye. Wewe utataka kitu hicho hicho na mwenzako akitake, huyu apewe na huyu asipewe, ama huyu apewe kidogo, huyu apewe nyingi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema kwenye sura al-Isra aya ya 19, waman arada al-akhirata, lakini mwenye kutaka akhira, wasaa laha sa'yaha, akaenda mbio, si kutaka kwa mdomo, kutaka kwa amal. Wasaa laha sa'yaha wa huwa mu'minun. Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema faulaika kana sa'yuhum mashkura, zile mbio ulikwenda, inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala, amali yoyote, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Utakutana nayo iwe amali yako ni ndogo kiasi gani, ikiwa ina ikhlas, wallahi Mwenyezi Mungu ataifanya kubwa sana, itakuwa ni sababu ya kwenda peponi. Na ikawa ni amali yako ni kubwa kiasi gani, ikawa ina riya ya kujionyesha onyesha, Pengine iwe ni kubwa kiasi gani, huyu ametoa shilingi moja ambayo ina ikhlas, yatafuta radhi za Mwenyezi Mungu na atapata pepo, na wewe utoe 1000 ama 100,000 ambao watafuta kusifiwa na kujionyesha onyesha, iwe ni sababu kwenda motoni, waliyadhu billah. Ayuha ahbabu fillah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletwa ni rahma kwetu sisi, kutuonyesha ni kitu gani kitatupeleka peponi, ni kutuona, kutuambia kwamba ni gani tuyawache yatatupeleka motoni, na ametuambia nia nzuri itakuwa ndiyo yenye kupeleka malipo ama upate malipo mazuri, na nia mbaya itakuwa sababu ya kwenda pabaya. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe ikhlasi, Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na riya, Allah subhanahu wa ta'ala wagonjwa insha Allah awape afya, wenye maradhi wale hospitali insha Allah wote Mwenyezi Mungu awape afya, ndugu zetu na ahli zetu na Waislamu wote waliotangulia insha Allah kwenye kabri zao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala afanyie rawdatan min riyadil janna, na waliokuwa hapa duniani insha Allah wenye wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu afungulie, na watoto wetu Mwenyezi Mungu atuongoze insha Allah, wake zetu na sisi pia Mwenyezi Mungu atuongoze, atupe afya, atupe husnul khatima. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi.